Huyo Diamond anajua mimi ni mama yake. Huyo Diamond anajua mimi ni mama yake. Wakamuuliza hata Asma. Ushanielewa?
Asma,
Wakamuuliza au amfuate Asha Baraka wakamuulize. Nimetangaza familia yangu ili watu tusichukuliane poa. Eti mimi kusema mama yake mdogo Diamond, wao wanashtuka. Yaani wanashtuka kwamba mimi ni mbaya sana, siwezi kuwa mama yake mdogo Diamond au kitu gani? Na mkitaka kujua sijatokea familia ya kipuuzi puuzi, siku mtu aingie kwenye 18. Aniguse. Aniguse.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
ukaribu wako na Diamond ukoje?
Watu mimi nilichogundua Tanzania ni washamba.
Bongo wao.
Yaani wabongo ni washamba, sijapata kuona.
We
Swala la mimi kusema mama yake mdogo Diamond, eti watu wameshtuka, utasema yani watu wameshtuka, kuna wengine hadi wamepelekwa hospitali, yani watu wamepata mapresha. Kwa nini Habiba dada nani mama yake mdogo Diamond? Watu wanashangaa kitu gani? Wakati Mama Samia Mheshimiwa Rais, yeye mwenyewe ana ndugu zake. Hawa viongozi wa juu wana ndugu zao. Yaani Mondi yeye asiwe na ndugu yake, yeye kawa nani? Huyo mama yake Diamond alizaliwa peke yao. Mimi ni mama yake mdogo Diamond kweli. Mimi si yani sio kwamba eti natafuta kiki. Nitafute kiki ili iweje? Ili nigundue nini? Na kama watazamaji hawaamini kama mimi mama yake mdogo Diamond, wamfuate Nasibu akamuulize. Kwa sababu sisi tuna undugu upande wa mama zetu. Mimi ni mdogo wake Asha Baraka.
Asha Baraka,
Asha Baraka. Mama mwenye simba yake mjini.
mama mwenye simba yake mjini.
Si umeelewa? Hata sauti yangu ukisikia hakuna tofauti na huyo Asha Baraka. Si umenielewa? Ili swala la mimi kuwa mweusi au kuwa mweupe, hizo ni issue zingine.
Ona kala tofauti,
Sisi kwetu wapo weusi na weupe. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi ni mdogo wake Asha Baraka. Mimi naitwa Maridhia Ramazani Baraka Msilwa Malongo.
majina manne yote hayo
Papa Baraka, mwanzilishi wa bendi, ndio kaka yetu mkubwa sisi. Si umenielewa? Kwa hiyo kama Asha Baraka mimi ni dada yangu, manake Diamond mimi mwanangu kabisa. Kwa sababu mama Dangote na sisi ni watoto wa mama mkubwa na wa mdogo. Sijui unanielewa?
na kupata
Eti mimi kusema mama yake mdogo Diamond, wao wanashtuka. Yaani wanashtuka kwamba mimi ni mbaya sana, siwezi kuwa mama yake mdogo Diamond au kitu gani? Watanzania acheni ushamba, au viongozi mnaoona wana ndugu zao, au wasanii wakubwa mastaa wana ndugu zao, watu wana familia zao. Mimi nimetoka familia Ushuani. Sisi kwetu watu wanajitambua, si umenielewa?
Ushuani kabisa
Ushuani, mimi babangu alikuwa dokta, si unanielewa? Kaka zangu mimi kina Msilwa Baraka. Bendi ya Twanga Pepeta ni bendi yetu sisi. Sijui kama unanielewa vizuri.
ya kwenu,
Ya kwetu sisi Twanga Pepeta. Msimamizi dada yangu Asha Baraka. Na mimi mwanzoni wakati naingia kwenye sanaa nilikuwa nahitaji sanaa ya muziki, ndio ilikuwa kitu changu cha kwanza. Lakini marehemu baba akasema hapana, sitaki ucheze muziki. Sitaki ucheze muziki. Kwa sababu muziki unaelimisha nini? Wewe mtoto wa Kiislamu, upande juu pale uneng'ue, mimi sitaki.
mambo ya katakata viuno juu pale.
Sitaki. Baba yetu alikuwa Alhaji bwana. Ina maana kama mzee Ramadhani Baraka angeruhusu tangu mwanzo mimi nikanengue viuno, mimi Twanga Pepeta pale ungeniona. Si umenielewa? Lakini pale mimi siwezi kupata hiyo nafasi kwa sababu sisi hawezi kuniweka pale. Baba alikuwa hataki hivyo vitu. Kwa hiyo sisi Twanga Pepeta ni bendi yetu. Sasa watu wanabisha kwamba Diamond mimi sio mama yake. Wanabisha kitu gani? Wamfuate sasa Nasibu, wamwambie, wamuulize. Nafikiri kwa historia fupi niliyojiintroduce watu wanaelewa. Na nimeamua kutangaza ukoo wangu kwa sababu unajua hapa Bongo hapa ukiwa mnyonge mnyonge unaonewa sana. Kuna watu wanapenda kuwachukulia watu poa. Mimi ni Habiba Cholage. Watu wamenijua kama Habiba Cholage. Hawamjui Maridhia Baraka ni kwa sababu ya karakta aliyocheza aliyotambulisha Saluni ya Mama Kimbo. Sasa tukikutana makazini kuna watu wanapenda kuchukuliana poa. Yaani si unanielewa, mtaani watu wanapenda kuchukulia, huyu si Habiba tu. Makazini huko tukienda mtu anakuchukulia poa, huyu si Habiba. Alafu kuna watu wengine unakutana nao ukiwaangalia unaona huyu mbona chawa ndugu yangu.
We, chawa huyo.
Huyu ananiletea mafeli, mbona huyu chawa dada yangu? Huyu ananiletea mafeli, mbona huyu akija nyumbani kwetu huyu anakuwa kama usigelo tu. Nikaona subiri. Ngoja niwaambie watu mimi ni nani, ni mtoto wa nani. Kwa sababu unapokaa kimya watu wanakuchukulia poa. Kwa hiyo mimi kusema mama yake mdogo Diamond sina maana kwamba natafuta kiki. Huyo Diamond anajua mimi ni mama yake. Mama Dangote anajua mimi ni mdogo wake. Wakamuuliza hata Asma. Ushanielewa?
Asma.
Wakamuuliza au amfuate Asha Baraka wakamuulize. Au wakatupia DNA basi mimi na Asha Baraka ili wapate uhakika. Nimetangaza familia yangu ili watu tusichukuliane poa.
Kuna watu wanaficha familia zao.
Yani mimi niliamua kuishi tu maisha fulani. Unajua kwetu sisi ni mastaa. Kwa hiyo mimi niliamua kuishi, yani niishi, yani wanasema kifriend.
Yani tuseme kwamba
Yani normal yani mimi nimeishi mtu fulani kawaida tu. Lakini kuna watu wakawa wananipanda kichwani, wananichukulia poa. Sasa nikasema ngoja nijiintroduce mjue mimi natoka familia gani. Sijui tunaelewana?
bado wanapinga tu.
Eti wanapinga. Sasa hii interview hii watu wakapate taarifa. Mimi natokea kwenye familia ni mdogo wake Asha Baraka. Na mkitaka kujua sijatokea familia ya kipuuzi puuzi, siku mtu aingie kwenye 18 aniguse. Kwa sababu watu wanadharau. Kuna watu wamecheza movie moja mbili tamthilia, kuna watu wamepata vigari vyao vinyumba, wana tabia kudharauliana. Mtu akimwona Habiba Cholage anamchukulia poa. Sasa nimeona niwashtue watu haraka kwa sababu kuna wengine wananichukulia poa, alafu ni machawa tu wa familia yetu. Sijui kama unanielewa.
Wanakula kwenu huko huko lakini
Yaani kuna watu ni machawa wa familia yetu. Yaani nikisema hivyo nielewe. Lakini nikikutana nao kazini kuna watu wananipandisha, wananishusha, nikaona hapana. Kwa sababu familia yangu nikienda kuhadisia kwamba huyu fulani waga ananinyali, huyu nani, mtu anaweza kukosa ugali. Bora nijiintroduce. Kwa hiyo mimi Asha Baraka dada yangu, Diamond mwanangu kabisa, na Zamaradi Mketema, Zamaradi yule. Mimi ni wifi yangu.
Zamaradi.
Sio, umeelewa? Kwa sababu sisi tumezaa kwa kina Zamaradi. Dada yangu Asha Baraka mume wake ni kaka yake Zamaradi, alokuwa mume wake ni kaka yake Zamaradi. Kwa hiyo Zamaradi bado mimi ni wifi yangu. Hebu nielewe hizo kodi ninazokuelewesha. Tukija Nyota Waziri unamjua?
Nyota
Nyota Waziri yule mwimba msondo yule. Mtu maarufu yule mama. Yule mi bibi yangu, somo yangu kanicheza, unyago wangu kanicheza yeye na ni bibi yangu. Kwa hiyo mimi nimetoka kwenye familia za watu maarufu. Na hili jina ndio maana unaona nikiigiza kidogo naenda. Tuna historia ya kuwa maarufu sisi. Kakaangu marehemu nani Alibaraka tangu yuko kwenye bendi MKB Papa Baraka, sisi asili yetu ni umaarufu. Sasa nimejiintroduce kwenye familia yangu watu wanielewe. Kwa hiyo watu wasinione niko dawa kanichukulia kwa maana kuna wengine watu wanauliza hivi Habiba wewe ni Mzaramo, Mnyakyusa, Mkuria au ni nani? Mbona tuelewe kabila lako? Mimi ni Manyema OG. Kwetu Kigoma. Ushanielewa?
KG.
KGM huko. Babu zetu si walikuwa machifu.
Babu zenu.
Machifu. Nikizungumzia familia ya umamani tuko wengi sana huko. Yaani sisi ni zile familia ambazo akifa mtu lazima wakaangalie kwenye kitabu kafa kihalali au kafa kwa namna gani fulani.
Kuna haya maoni ambayo bado yanazidi kutolewa kwamba ukitaka kuwa maarufu ni lazima umtaje Diamond. Ndio maana watu wanakupinga.
Hapana. Kwa sababu mimi nimesema naitwa Maridhia Baraka, si ndio? Lakini sasa hivi watu wengi wananijua kama Habiba Cholage. Mimi mbona nimeanza kuwa maarufu kabla. Sasa leo kama mimi ningekuwa nataka kuwa maarufu nimtaje Diamond, maanake ningemtaja tangu enzi hizo.
Enzi za Mbagala.
Tangu enzi hizo. Mimi hata watu wamjue Habiba Cholage, hawamjui Pepeta, hawamjui tangu enzi hizo mimi ningetaja. Lakini mimi na jina langu, mimi nimeenda my dear. Ukizungumzia mwanamke mzuri ni mmoja, Habiba Cholage, mwanamke mwenye uswahili wangu natikisa kwenye series mbalimbali.
Mwanamke mwenye uswahili wake.
Kwa hiyo watu wasione mimi nasema mamake mdogo Diamond wakafikiri labda natafuta kiki ili niende. Nimeintroduce familia yangu ili watu wajue mimi natokea katika familia ipi. Na wale watu ambao wana tabia kunichukulia chukulia kwa wajue, yawezekana nikasababisha mimi wakakosa kazi nyumbani kwetu ujue.
Diamond ni mwanamuziki wa aina gani mpaka hapa alipofika?
Mimi nimzungumzie tu Diamond, ni mpambanaji. Ni mtu anaojituma. Nampenda sana mwanangu, ni mtu anaojituma, akubali kukata tamaa, hakubali kushindwa. Pia ni mbunifu, ndio sifa ya msanii. Na ndio maana nakopi vitu vingi sana kwake. Diamond kila siku ni mpya. Kila siku ni mpya. Wanasema anatumia akili. Nitokaje? Nivaaje? Nichezaje? Diamond anachowashinda watu, anaimba, anajua kucheza, alafu ana muonekano mzuri. Kwa Diamond ni mtu ambaye hakubaliki kushindwa, ni mpambanaji, kila siku anakuwa ni mpya, hajawahi kuchuja. Na mimi niwaambie watu, hata wasanii wenzangu, ukitaka uendelee kuwa bora kwenye game, kwanza usikate tamaa, alafu kuwa mbunifu,
Sio yule yule tu.
sio yule yule. Ndio maana Diamond wa enzi za Mbagala na sasa hivi vitu vili tofauti. Yule mtu ni fundi, sijui nikisema fundi unanielewa. Yule mtu anajua anachokifanya.
Sio wa Komasava.
Ehe. Yule mtu ana akili nyingi, alafu anapenda anachokifanya. Yaani Mondi kwenye mziki, yeye anaupenda mziki. Sio, unanielewa? Sio kwamba kalazimishwa na mtu nenda kwenye, yeye anapenda mziki, mziki uko kwenye damu. Ushanifahamu? Kwa hiyo watu, mimi mtu akimzungumzia Diamond vibaya ananitia hasira.
Ati?
Yaani nasikia hata kumkaba. Kwa sababu mpaka saizi hana mpinzani. Sio, unanielewa?
Diamond.
Ehe, na ukiwa karibu na Diamond lazima uwe na akili nyingi. Kwa maana ndio maana leo tunamuona Baba Levo. Baba Levo ni mtu anaamsha. Zile akili kazipata kwa Diamond. Kwa sababu iko hivi nikwambie. Ukiwa na rafiki mwenye akili mbugila mbugila, na wewe utakuwa mbugila mbugila. Lakini ukiwa na rafiki mwenye akili zake timamu, lazima na wewe utakuwa na akili timamu. Baba Levo baada ya kukua kwa Diamond alimwangalia mwamba anafanyaje, utafutaji wake, mbinu zake inakuwaje. Leo Baba Levo akipanda jukwani kufanya show, hata kama kuna ndege walikuwa wamelala juu ya miti wanaamka, anaamsha. Kwa sababu Mondi mwenyewe akiingia anaamsha. Na ndio maana watu wote ambao wako kwa Mondi wanaamsha, wanapendwa kwa sababu wana akili nyingi. Sijui unanielewa? Mimi mwenyewe hizi akili ndio maana nakwambia tuko kwenye familia moja. Ushanielewa? Kwa hiyo Mondi ataendelea kuwanyoosha mazima.
Kwani kuna wasanii wananyooshwa na Diamond?
Wananyooshwa. Yaani wananyooshwa na watanyooshwa sana.
Okay, nani sasa?
Sitaki kuwataja, kwani hujui? Wewe hujui? Hebu usinitafutie jengele mimi. Mwacheni mwanangu, mwacheni mwanangu Diamond. Jamani nasema hivi, sijamtaja Diamond ili nipate kiki. Nimeintroduce familia yangu, watu wanijue mimi ni nani. Kwa sababu pia mimi binadamu.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana. Natamani uzungumze neno moja tu kwa wale mashabiki zako ambao muda mwingi wanakufuatilia kwenye tamthilia zako.
Jamani mashabiki wangu nawapenda sana. Naomba muendelee kuwa pamoja na mimi na ninawaahidi nitaendelea kuwapa burudani siku zote. Na naomba mniendelee kuniombea dua hapa nilipo nizidi kupanda juu zaidi, kwa sababu game ni gumu. Ili game ukiwa unajua sana kuna watu wanakasirika. Kwa hiyo mashabiki zangu endeleeni kuniombea dua. Ila nawaahidi mimi ni dada ambayo nina gunia langu la sanaa. Mimi nina uwezo mkubwa sana wa kuigiza. Yaani hapa nimewapa kidogo tu. Kwa hiyo safari yangu bado ni kubwa. Pia nina kazi zangu nimeweka YouTube, ukiandika Habiba Cholage kwenye YouTube yangu na series zangu ziko pale. Na mimi napambana kufanya cha kwangu. Ndoto yangu ni huko mbele kuja kuwa producer mkubwa kama wanavyofanya wengine, kwa sababu nje ya kuigiza mimi ni mwandishi, pia nina idea ya udirector na ndoto za kuwa producer. Ndoto yangu mimi ni kuwa bosi. Unajua sisi wa Manyema asili yetu ni uongozi, tunapenda. Tuko hivyo asili yetu. Ndio maana hata ndugu zangu wengi nikutajia wengi ni viongozi. Kwa hiyo nataka kupita kwenye mfumo na mimi. Ehe, kwa hiyo kama nataka na mimi kuwa bosi lazima nianzie chini, kwa sababu huwezi kuanza juu, lazima uanzie chini ili uweze kufika juu. Kwa hiyo ni support tu kwenye akaunti yangu, wapitie pitie page zangu. Hivyo nipo kwa ajili ya kuwapa burudani na kuelimisha.
Instagram jina gani?
Habiba_Cholage.
Awa, chenchelele chenchelele. Ngoja.
Spota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.